Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu, nikukaribishe katika ulimwengu wa kidigitali, lakini pia karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, natumaini uko salama kabisa na uko vyedi. Leo bana nakuletea bonge moja la exclusive interview kwa sababu ina uzito wa kuwa exclusive interview. Niko na Dr. Henry, lakini jina lake la sanaa anatumia Bosi Fenga. Huyu ni daktari ambaye pia anafanya muziki. Wasiwasi wangu ulikuwa najiuliza kwamba inakuwaje daktari anafanya na muziki, inakuwaje? Si atakuwa anafeli kwenye majukumu yake ya kikazi ya udaktari, lakini pia vipi kwenye muziki atakuwa anafanya kweli? Baada ya kusikia ngoma yake ikanifanya nimpe nafasi ya kumleta kwako hapa tupige naye story uweze kusikia ambayo yanatoka kwake. Karibu sana Dr. Henry.
Asante sana, asante.
Sawa sawa. Mambo vipi?
Poa poa.
Family inasemaje?
Poa, fresh kabisa.
Sasa wewe umekuwa ni mtu wa upekee sana brother kabisa. Mimi nimekuwa surprised sana baada ya kupata story yako, nikasema huyu mtu lazima nikutane naye. Inakuwaje muziki na udaktari?
Kwanza nasema asante kwa kunitafuta kwa sababu sio nafasi ndogo hii, ni nafasi kubwa. Kwa kweli nafanya mziki. Wakati mwingine napata wakati mgumu kwa ajili ya majukumu mengi ya kazi. Kazi ya hospitali sio kazi ndogo. Kwa hiyo kuna wakati nakosa kabisa muda wa kwenda kufanya kazi za mziki pamoja na maigizo, ila kwa safari hii nimejikaza, nimejipanga. Nimejipanga kweli kweli.
Nataka kujua kitu kimoja kati ya muziki, maigizo na ndoto ya kuwa daktari, kipi ambacho kilitangulia?
Mimi kwanza nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii muda mrefu sana. Kuna miaka ya nyuma kidogo nishawahi kucheza ngoma moja na marehemu Mr. EBBO. Lakini baadaye wakati wa majukumu yangu ya masomo Muhimbili nikashindwa kuzifuatilia zaidi. Alipofariki nilipokwenda kwenye studio zake, walikuwa hawajazirestore zile ngoma. Kwa hiyo ngoma ile ilipotea kabisa. Kwa hiyo ndoto hizi zimenianza muda mrefu, sio leo wala jana. Nikasema nikimaliza masomo basi nitajua mbele kwa mbele, maana fani sio ya kuifungia kabatini, fani inatakiwa kuiweka hadharani mbele za watu.
Upande wa udaktari kidogo kombi yake ni ngumu, kombi ya science, kombi ambayo haihitaji mchezo kabisa. Umeelewa? Kidogo ungekuwa kombi ya art kidogo ingenipa usahihi wa kusema kwamba kweli unaweza ukautendea haki na muziki pia. Uliwezaje kuchanganya hivi vitu viwili lakini ukarikava vizuri mpaka sasa hivi umekuwa daktari kwenye upande wa masomo?
Ya, ni ngumu, lakini unajua talent ipo kichwani kwa mtu na Mungu anakuwa akaiweka. Kwa hiyo kama Mungu amekupa talent lazima utaifanya tu. Kwa hiyo mimi nina talent, naweza nikalala nikawa naandika mistari. Naweza nikawa niko peke yangu maeneo fulani, basi naona tu huo muda nitumie kuandika mistari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kichwani mwangu na kazi zangu nazifanya sana sana, nazifanya ipasavyo.
Mpaka sasa hivi tuna ngoma ngapi Dr. Henry?
Tuna ngoma tatu.
Okay.
Ya, kuna moja inaenda na jina la Till I Die ambayo tumemshirikisha msanii wa kutoka Wakali Kwanza QJ. Na kuna nyingine inaitwa Meimos ambayo nimemshirikisha msanii kutoka kundi la Killers hapo Dodoma, anaitwa AT Fran. Ya, na kuna nyingine ambayo yenyewe inaitwa Dada ambayo bado iko kwa producer.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtarajie, watarajie watazamaji wangu watarajie mambo makubwa.
Sawa sawa. Pengine ningekuwa ni mimi kwa stage ambayo nimefikia, nimeshakuwa daktari tayari, ningeshasema mziki bana, ngoja bani ukatie. Lakini bado unaendelea kuscore, lakini pia hapo ulipo unaonekana ni umri ambao tayari inawezekana una familia. Una familia?
Ya, na familia, na mke na watoto wawili.
Una mke na watoto wawili.
Nina mke na watoto wawili.
Sawa sawa.
Ya.
Lakini bado unaendelea kupush. Nini ambacho kinakufanya useme kwamba bado unaendelea kupush muziki na udaktari pia niko nao?
Ni fani, hii ni fani. Kwa hiyo lazima tuitendee haki, siwezi kuifungia kabatini. Ya, lazima jamii ione fani nilokuwa nayo. Na pia kitu kikubwa kilichonivuta kuingia katika sanaa, nilikuwa nahitaji kuwainua vijana wadogo wadogo ambao wao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kuingia katika sanaa kwa sababu hawana support. Kwa hiyo ningependa sana kuingia kwenye sanaa kwa sababu ya kuwainua hao vijana, na ndio maana nimeingia pia katika sanaa ya kuigiza ili niweze kuwainua wao vijana. Na ukicheki katika klipu zangu vijana wengi ni underground. Ya, hakuna msanii mkubwa pale. Kwa hiyo nataka kuwainua na wao waone kwamba sasa huyu tu anaweza na ana kazi yake. Je, sisi watapata motisha. Ya.
Mfano umeshawahi kuona ile ngoma ya Professor J na Feruz, jinsi ambavyo walivyocheza zile character.
Ya. Ya.
Hatuwezi kupata siku moja labda track ambayo labda itakuwa inahusiana na masuala ya COVID alafu ukaichambua vizuri mule ndani, kwa sababu tayari wewe ni daktari, una vitu vingi sana ambavyo unavifahamu, ukiviandika katika uandishi wa muziki naamini kabisa itakuwa ni package kubwa sana, elimu kubwa sana.
Ya, kwanza kuna nyimbo yangu nyingine ambayo ilikuwa inaelimisha habari za COVID-19, lakini baada ya kufanya ile track ilichezwa na redio za Dodoma mjini zote. Ilielimisha sana habari za kujikinga kutokana na ugonjwa huu hatari wa COVID-19. Ya, na kuhamasisha watu kuchanja, kupata chanjo ya COVID-19 ni muhimu sana. Ya.
Kuna upande mwingine pia ambao umeuongelea kwamba unafanya pia na tasnia ya maigizo. Okay, niambie katika tasnia ya maigizo unawasilishaje professional yako ya udaktari kule kupitia katika tasnia ya maigizo, ama kule upo tofauti kabisa, kuna namna ambavyo kuna karakta ambayo unacheza? Kwa sababu nimeona clip moja pale umemngoa mtoto, umempokonya mtoto kutoka kwa mshikaji mwingine. Niambie huku una link vipi na professional yako?
Ya, katika tasnia ya udaktari, mimi nitaka kujikita sana sana katika masuala ya watu walemavu. Ya, nataka kuigiza ili watu waelewe kwamba hata watu walemavu wana haki zao za msingi na mambo mbalimbali, kwa sababu walemavu wamekuwa wakionelewa katika sehemu mbalimbali za mahospitali. Kwa hiyo kule katika tasnia ya maigizo sio tu kwamba nacheza mapenzi, hapana. Ya, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Ya, sana sana kuelimisha watu magonjwa. Kama sasa hivi tumeshaandaa tayari ya klipu za kuhamasisha ugonjwa wa COVID-19, chanjo. Ya, umuhimu wa chanjo, ambapo mule itakapokuwa imetoka basi watu wataelimika na kuelewa nini umuhimu wa chanjo, kwa sababu watu bado wana maswali mengi sana juu ya chanjo. Ya, lakini baada ya kuangalia ile watagundua kwamba hii chanjo ni salama na hii chanjo ni muhimu sana katika maisha yetu.
Sawa sawa.
Ya.
Sawa sawa. Pengine ngoma zetu zinapatikana kwenye platform gani kwa yule ambaye saizi pengine anataka kuangalia chupa, unaweza kuongea naye fan wako kwamba kazi zangu zinapatikana kwenye sehemu 1 2 3, bwana Dr. funguka hapo.
Kazi zangu mimi zinapatikana katika akaunti yangu ya YouTube. Andika Bosi Fenga. Ya, usisahau kusubscribe. Ya, na kubonyeza alama ya kengele.
Bana, huyu anaitwa Boss Fenga ama Dr. Henry, moja kati ya madaktari ambao kiukweli kabisa wamenifanya nione kwamba kuna sababu ya kuweza kusogezea hapa. Daktari ambaye anafanya muziki pia upande wa pili, umeona bwana, anafanya pia na maigizo pia, au sio bwana, kitu ambacho ni cha kustajabisha kwa namna moja ama nyingine. Nisiwe na mengi sana, mengi ameyafunguka mwenyewe Daktari Henry. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel. Moja kati ya mzigo ambao unapatikana kutoka katika mikono ya Dr. Henry ni Till I Die, au sio bwana, moja kati ya mzigo ambao ni mzito sana. Iko hivyo, endelea kuchill na sisi kwa ajili ya mengine yote ambayo wanafuata ndani ya Global TV. Nyuma kamera yuko flame yangu inaitwa Amos.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya Upangishaji ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.